Yaani sisi tunataka sana hawa investors, na tumekuwa tukiongea na watu tofauti tofauti, but before we gonna do anything, kabla tujafanya lolote, huwa tunaingiaga kwa mkataba. Huyu Daktari Kiendi alikuja hata kaja akafanya akajiwakilisha pale kwa bunge, I mean kwa mkutano wa mawaziri. Hatukusema ndio ama hapana, manake pia kuna idara husika mpaka wajue, alafu ndio tufanye jambo kwa pamoja. Alipokuja sasa, sisi twashangaa ameanza kufanya advertisements kwa magazeti bila kurejea kwa kaunti wala kuhusisha mtu yote wa kaunti, na tena ukimpigia simu hapokei simu. Hiyo ndio imetufanya sisi tukashtuka, na hata sisi tunaona kama yeye ni mkora. Ndio tunataka tujitenge na ile taarifa amepeana kwa magazeti, ati tutakuwa na mkutano wa fadhili tofauti tofauti kuanzia tarehe 2 mwezi wa 10 mpaka tarehe 7 mwezi wa 10. Sisi kama jimbo la kaunti hatuna taarifa, manake idara husika walipoona hiyo wamejaribu kumpigia kila pembe. Kama ni kitu ya kweli angekuwa anakuja tunaketi chini na husika, idara husika waongee, alafu anafanya hiyo kwa pamoja. Lakini sasa yeye anafanya biashara ya hili jimbo bila kuhusisha mwanajimbo wa hapa Taita na Taveta County. So kwetu sisi tumeona kama ni ukora, na inafaa isambazwe kila mahali, Mkenya yote na mfadhili yote husika, watu wasije wakaumizwa na ukora kama huu ambao anapeleka hii taarifa yake kwa magazeti. Mimi naongea kama governor wa Taita na Taveta Andrew Mwadime.
Mheshimiwa Mwadime, tunaomba kuuliza, labda mwananchi yote angependa kuelewa, mtu wa kawaida atatoa wapi ujasiri tu kawaida tu ujasiri wa kuja kutangaza kwamba wanakuwa na vitu kama hivyo? Labda ni mtu ambaye amekuwa na uhusiano na baadhi ya maafisa katika serikali yako.
Hapana, ashakuja hata kwangu mwenyewe ashakuja, lakini sasa unasikia ni mtu daktari akiongea, wewe unaona kabisa huyu ni mtu, maana kuna watu tofauti tofauti washakuja na tukaona mazao yao, unaona. Sasa huyu alikuja na tena akawakilisha vizuri na kweli kumwangalia daktari, lakini sasa kustajabisha, anaenda kuchapisha taarifa kwa magazeti bila taarifa la jimbo. Angekuja amehusisha zile idara husika, alafu waende kwa pamoja, hapo ndo tukisema ni sawa. Maana sisi tunataka wafadhili na wafadhili tukiwapata, lakini wawe wale wa haki, sio wale wakorofi wakorofi. Na lazima tu establish kama ni mfadhili, hiyo hela yake inatoka wapi. Unajua unaweza kuwa ni mtu anakuja, kumbe yeye anafanya ukoro upande ule, alafu hiyo hela ikuja pale ianze kutuletea balaa. Sisi hatutaki watu kama namna hiyo. Sasa kama huyu ameenda na tena anapigiwa masimu achukupokei, nkumaanisha nini sasa?
Bwana Governor, labda msimamo, unajua umetoa statement in a long form. Msimamo wa county saizi ni nini? Kuwa hiyo advertorial ambayo iko kwa gazeti, is it fake? Like what msimamo ni?
Ya, hiyo taarifa iko fake na tumejitenga na hiyo taarifa. Hatuna hiyo taarifa, sio haijatoka kwetu wala hata hatuna habari.
But taarifa ni fake. But you still bado mko na mpango wa kukuwa na hiyo zio?
Tutakuwa nayo, lakini sio vile amepanga yeye. Sisi tutapanga sisi wenyewe wakati tunahusisha wafadhili tofauti tofauti, lakini wa kuelekea watu ambao na uwazi, sio watu wa kufanya mambo peke yao. Huwezi jua ana malengo gani kule.
Labda kuna hatua yote ambayo mmechukua as county?
Lazima tutachukua hatua, tumwite kwa nini anaweka taarifa kwa magazeti bila kuhusisha lili jimbo. Hata hivi nishamwelezea county attorney wetu ajaribu kufuatilia hili, lazima tumpate mahali yupo, maanake lazima tufanye biashara kwa njia ile inatakikana, njia wazi. Siku hizi kuna hata public participation kwa masuala mengine, lakini sasa yeye anafanya jambo hata bila kuulizia wale wahusika. Wanataka kama idara, tunataka tuelezee county assembly, tuelezee wananchi pia waelewe, lakini sasa yeye ameenda peke yake.
Bila taarifa yetu. Na sisi tulikuwa tunadhani ni mtu sasa atakuja vile alituelezea, atakuja sasa aketi na wizara husika, alafu wizara husika watuelezee kamili vile mambo yapo, na sisi pia tuelezee wananchi, tuelezee viongozi wote, ndio tuende kwa pamoja. Lakini sasa yeye ameenda, alafu tena akipigiwa simu hapokei na idara husika. Wizara husika wamepiga simu sana wakimuuliza kama na jambo anataka kufanya vizuri, njoo aje hapa waelezeane. Kumaanisha
Mheshimiwa, niko na pole pole, endelea. Okay, niko na swali. Umesema alikuja kwa ofisi yako na mapendekezo, unaweza tuelezea?
No, alikuwa na mapendekezo mazuri sana. Alikuwa anasema anataka kufanyisha mkutano wa kuitisha wafadhili tofauti tofauti, kwa sababu amekuwa akisema yeye ni mtu amekuwa akihusika sana kwa maidara tofauti tofauti ya nchi. Nikamwambia hamna tatizo, manake huwezi jua kizuri chaja kwa nani. Manake tumeona wengi wamekuja na kweli wana mazuri. Sasa alipokuja hivi, lakini lazima utumie ile njia mwafaka. Lazima uende kwa ile wizara husika kabla haja advertise. Unaona hata mara ya kwanza ali advertise akitumia, ilikuwa ni jina yangu alikuwa ameandika mbaya, ama ni jina ya governor, kuspell governor alikuwa amespell makosa, ndio sasa baadaye tena akarekebisha. So huyu bwana kikwetu sisi sio mtu ambaye yuko sawa sawa.
Niko na swali lingine. Pole. Niko na swali lingine. Wewe unaona lengo lake ni nini sababu kama hapokei?
Lengo lake naona labda pengine, unajua kuna wengine akisema anafanya mpangilio kama huu wa kufanya hii nini exhibition ya hawa wafadhili, wengine wajua huchangia. Especially wakisikia hili jimbo letu la Taita na Taveta liko na rasilimali na bado halijafunguka. Fahamu bado hakuna kiwanda hata kimoja hapa Taita. It's a virgin county. Sasa wengi wanapenda kuwekeza upande hii. Sasa yeye anachukua hiyo nafasi, pengine, yani nasema labda pengine vile ameadvertise, pengine hata ametumia tofauti tofauti, akasema yeye ni mtu wa hili jimbo so that wafadhili tofauti tofauti wamchangie, alafu ikitu sasa ile kuchangiwa, si ndio hapo labda ataingia mitini. Yes, nashuku hivyo.
Mheshimiwa, wiki moja hivi iliyopita, kabla sijaona tangazo kwenye gazeti, niliona tangazo la mtandaoni la likiwa liko na chapa na pia mazungumzo yakielezea kuhusu hiyo. Hivi unasema serikali yako haikutambua hilo tangazo mpaka likawekwa kwa gazeti?
Lakini sasa wakati ule alipokuwa anatangaza, ndio sasa tulikuwa tumpigia simu atokezee. Sasa tulipoona kwa magazeti kidogo ndo wajua kuweka kwa mtandao sio kitu kubwa, lakini sasa kwenda kwa gazeti, wajua kwa gazeti sio kitu ya kuchezea. Gazeti inasomwa mpaka Ulaya, gazeti inasomwa kila pembe, unaona. Sasa hata anazaingia kwa website, hata ukiangalia kwa website hakuna jambo tutazafanya bila kuliweka kwa website yetu. Lakini sasa yeye ameenda na akafanya mambo kipekee, unaona.
Pengine gavana, kuna mipangilio ambayo inatumika katika matangazo ya kaunti. Je, kaunti imetumia fedha zote katika matangazo hayo ama hamjui jinsi gani ambavyo matangazo hayo yameweza kufika kwenye gazeti? Kwa sababu kuna fedha fulani ambazo zinafaa kulipwa kabla matangazo yaweze kutoka. Na wito wako kwa wale ambao ni wanasimamia idara za pengine magazeti, editorial managers, utaweza kuelezea nini kuhusiana na
Wao wanawaelezea kabla mtu yote amepeleka taarifa, kwanza waulizie, wa clarify information katika county. Maana limechapishwa, inakaa yule bwana pia alienda akajifanya kama ambaye anafanya kazi kwa hili jimbo, lakini ukweli hafanyi kazi kwa hili jimbo. Sisi tulimjua tu kama ndugu yetu anakuja, maana ni watu wengi wamekuja kama yeye, na wengine kwa kweli wameleta madhara, lakini wote wale hutumia njia mwafaka. Hata nyinyi wenyewe mnaridhika na ni kweli, hata mkifuatilia mnaona kabisa mambo ya kisawa sawa. Sasa ile tulimwambia aje aketi na wizara husika, ye ameenda moja kwa moja kufanya mambo yake. Unajua gazeti lazima ukifanya hivyo umetumia hela, tena hela nyingi tu. Hizo hela amezitoa wapi?
Gavana, umeweza kusema kuwa bado nita nail on the same. Umeweza kusema kuwa county attorney anafuatilia hili swala.
Yes.
Huyu jamaa inakaa aje? Is he a guy now that si Kenya amefanya it's illegal according to the county?
To me it's illegal vile amefanya.
So is he on the run? Nyinyi mmeripoti kwa polisi? What is happening?
Yote hayo tumefanya. Yote hayo ndio maana tuko hapa.
So mama,
Eh? No, tutajaribu kumtafuta kwa kile.
ni simu tu mnapiga.
Hapana. Hii ni lazima statement ambayo inarekodiwa.
Vile inatakikana katika sheria za Kenya. Maanake mtu akifanya namna hiyo, unajua anaweza kutuharibia. Maanake madhara hata baadaye wafadhili tofauti tofauti wanazoona sisi ni warongo.
Maybe one word kwa watu ambao labda wanapanga kufanya vitu kama hizo. Kama gavana, ni onyo gani unatoa?
Na naelezea na ni onyo kwao, wajitahadhari. Kama mtu anafanya jambo kama hilo, hatukatai, lakini aje afate, aje kwa kaunti na afuatilie zile sheria zipo. Kuna idara husika kwa kila mpangilio mtu anafanya kwa hili jimbo. Aongelee na hiyo idara husika na ile njia mwafaka itumike. Lakini mtu akienda akifanya mambo kama haya, sisi pia tutachukua hatua. So naonya wale pengine wana mpangilio kama hiyo wasahau.
Na Mheshimiwa Gavana, kumekuwa na hapo mbeleni, kumekuwa na wale wanatumia mitandao ya kijamii, mtu anaweka picha yako na anaanza kukusanya pesa kutoka kwa wananchi.
Yes, hata kuna wengine nasikia kwa Facebook walikuwa wanasema ati sijui na sponsor nini. Hata nakumbuka nikiwa mbunge masuala kama yalikuwa yanatokezea. Hao tutaanza kuwachukulia hatua kikamilifu. Mtu yoyote ambaye ana malengo ya kupora mali ya umma bila ile njia inatakikana ya kufanya hizo shughuli na kusaidia mwananchi na kumuumiza, ole wake. Huo muda umeisha. Mitandao siku hizi unafanya jambo leo, hata huwezi maliza dakika 5 ushajulikana. Wakome kabisa. Na wengine hata huenda wakafungua ma Facebook.